Msanii wa kizazi kipya Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wana heshima kubwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Dunia inamjua kama ni moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha vema sana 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 Tanzania kimataifa. Jana ilikuwa ni siku yake muhimu na ya msingi kupita kawaida pale ambapo alikuwa na show yake akitumbuiza nchini Rwanda. Ilikuwa ni sehemu ambayo amepewa heshima kubwa sana kwa sababu rais wa nchi husika alitembelea katika show yake, lakini pia bado yeye mwenyewe alitambulishwa kwa baadhi ya watu ambao ni sehemu ya familia ya Mheshimiwa Paul Kagame, lakini na wasaidizi wake wa karibu. Ni ile heshima kabisa ambayo amepewa. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe Diamond Platnumz hajatuangusha wala hajatufanyia fedheha ya aina yoyote ile. Ametumia hekima kubwa, lakini pia nampongeza kwa kuwa ameandika ujumbe ambayo umekaa kiheshima kabisa na inaonyesha dhahiri kabisa huu ni ujumbe wa wazi kuelekea kwa Mheshimiwa Rais wa nchi yoyote ile. Ameshare video ambayo inaonyesha akiwa anatambulishwa kwa watu tofauti tofauti ambao bila shaka hawa ni watu muhimu kabisa kwa Mheshimiwa Rais Paul Kagame. Yeye mwenyewe alikuwepo akiendelea kufurahi, akicheka naye na wakizungumza hapa na pale. Hajatuangusha kijana wa Tandale, katunyongea bonge moja la barua ya wazi kuelekea kwa Mheshimiwa Paul Kagame. Nitakusomea kama ilivyo, alafu baadaye kama kawaida yetu huwa tutafasiri kwa lugha adhimu ya Kiswahili ili kila mmoja wetu apate kuelewa kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika. Binafsi nampongeza na nampa eko kwa hiki alichokifanya. Ameshare video hiyo na akaandika ujumbe huu: Thank you Mr. President Paul Kagame for your decisive leadership and the warm welcome your country extended during my visit in Rwanda. Apart from having a tight schedule, but your love for the youth and your determination to promote the arts and sports sectors were evident as you joined us yesterday. Your commitment for fostering cultural exchange and promoting the arts is truly inspiring. Thank you for your gracious hospitality and for creating an environment that encourages collaboration and growth. We look forward to continuing to strengthen the bond between our countries, our artistic communities, and sports welfare. We appreciate your generosity from the Rwandan people to us guests. Truly, Africa takes pride in you. With heartfelt gratitude, Diamond Platnumz. Huu ni ujumbe wa wazi kabisa ambao anasema asante sana Mheshimiwa Rais Paul Kagame kwa uongozi wako bora kabisa, lakini na ukaribisho mwema ambao nchi yako imetupatia kipindi ambacho tumeitembelea Rwanda. Nikiachilia mbali ratiba yako ambayo imekubana, lakini bado kutokana na upendo wako na vijana pamoja na malengo yako mapana katika kukuza na kuendeleza sanaa pamoja na sekta ya michezo imedhihirika kama kigezo mara baada ya wewe kuungana nasi jana katika onyesho letu. Anasema mikakati yako katika kukuza na kuendeleza, lakini pia malengo ya kuweka mchanganyiko na mbadilishano wa tamaduni, lakini pia kukuza na kutangaza zaidi kazi za sanaa kiuhalisia ni vitu ambavyo vinavutia wengi na vinafundisha, vinahamasisha wengi. Asante kwa ukaribisho wako bora na mwema kabisa, kwa kututengenezea mazingira rafiki ya kuendeleza ama ya kushawishi zaidi ushirikiano na kukuza ushirikiano wetu pamoja. Tunaendelea kutazamia siku za mbeleni kuendelea kuimarisha zaidi uhusiano kati ya nchi zetu, lakini pia uhusiano wa kazi zetu za kisanaa pamoja na jamii zetu za kisanaa pamoja na michezo kwa ujumla. Tunathamini ukarimu wako kutoka kwa watu wa Rwanda kuja kwetu sisi wageni. Kiuhalisia kweli kabisa Afrika inajivunia wewe. Na hii ni kutoka kwa heshima kabisa, ni ndugu yako, ni wako Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao ni mzuri sana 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 sana, ujumbe mzuri mno ambao umeonyesha heshima, lakini pia umeonyesha ukomavu Wa Diamond Platnumz katika masuala ya kimataifa, lakini umeonyesha ukomavu wa Diamond Platnumz katika mambo mbalimbali kadha wa kadha, katika namna ambavyo anazidi kutengeneza uhusiano wa kimataifa na kitaifa vile vile. Unaweza ukajiuliza kwamba imekuwaje, mbona ameandika ujumbe mrefu? Yes, yule ni rais. Rais kuacha shughuli zake kuja kukutizama na kuonana na wewe si jambo dogo. So congratulations to Diamond Platnumz, lakini pia hongera kwa wote ambao walishiriki na wanaoendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa wasanii wachanga wanaokuja ili baadaye wasipate shida kushirikiana na wenzao ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni Hatua TV. Umependa hii video? Ka like hapo chini, lakini share na ndugu jamaa na rafiki. Usisahau Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Kwa video nyingi kama hizi, basi bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata video zetu punde tu tunapoziweka hewani. Hatua TV with you everywhere.